Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Nampenda shemeji yangu, tatizo naogopa mume wangu akijua. Jina langu naitwa Grace. Mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 25. Ninaishi mkoani Iringa. Tangu niolewe na mume wangu ni miaka 3 sasa. Ninakumbuka vizuri tokea tunaoana tulikuwa tunapendana sana kiasi kwamba tulikuwa hatuachani. Popote alipo mume wangu na mimi nipo pembeni. Nampenda shemeji yangu, tatizo naogopa mume wangu akijua. Jina langu naitwa Grace. Mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 25. Ninaishi mkoani Iringa. Tangu niolewe na mume wangu ni miaka 3 sasa. Ninakumbuka vizuri tokea tunaoana tulikuwa tunapendana sana kiasi kwamba tulikuwa hatuachani. Popote alipo mume wangu na mimi nipo pembeni. Lakini kusema ukweli, kwa sasa nadhani kiasi cha kumpenda mume wangu kimeanza kupungua. Inafikia wakati naona kama ananikera hivi. Shemeji yangu kimuonekano ni mwanaume mrefu mwenye mwili wa kujazia misuli na pia hupenda sana kufanya mazoezi. Wakati mume wangu kimwili chake kama mtoto hadi ananikera mimi. Shemeji yangu huyu kaja kimasomo, masomo ya chuo kikuu, na ina maana tutakaa naye hadi pale atakapohitimu masomo yake. Nimejitahidi kumshawishi nifanye naye mapenzi na nimebahatika kufanya naye mara 2. Kiukweli huu ni mwanaume niliyetakiwa kuolewa naye. Pia ni mwanaume mpole ambaye hana makuu. Nifanye nini ili mume asijue jamani? Walichochangia wanamtandao ni kama ifuatavyo. Rehema Kingo yeye amesema, yani wenzako wanatafuta ndoa, wewe unaichezea. Mbaya zaidi umeamua kuutafuta mgogoro wewe mwenyewe. Haya yetu macho. Vero Mwamaso, laiti kama ningekuwa naifahamu namba ya huyo mme wako hadi sasa hiyo ndoa isingekuwa ndoa tena. Romeo John, ama kweli huu ndio mwisho wa dunia. Uchafu kama huu unaomba tukupe ushauri? Upo serious kweli? Mariam Daudi, unachokifanya dada yangu Grace si sawa kwa kweli. Unasema kimwili chake kinakukera. Kwani hapo mwanzo ulipendana naye vipi? Na ulipata wapi huo ujasiri wa kuongozana naye? Leo hii huo ujasiri umeisha vipi? Ayubu Po, kwani huyo mwanaume ulilazimishwa mpaka uje kwetu kuomba ushauri? Lecho Mawanda, wakati mwingine kuolewa na mtu fulani haina maana ya kwamba eti unampenda sana. Simshangai mwenzangu yaliyomkuta. Hata mimi nina siri nzito sana katika hii dunia. Seme mdemu, hata kama huyo mwanaume ni mpole kiasi gani, siku akishajua huo ujinga wako utajikuta kichwa huna. Belina Bandi yeye akachangia, ila kusema ukweli, hata upande wangu wanaume ambao hawana miili kwangu wananikera sana. Ningekuwa ni mimi ningemwacha kabisa, ningemteka shemeji yangu na tungejificha sehemu milele yote. Hawa Omari, yawezekana wewe dada, Mwenyezi Mungu umemtupa mbali na ndio maana umekuwa ni mtu wa ajabu ajabu. Jafeti, mi naona kuendelea kumpotezea muda mwanaume mwenzetu haufanyi fair. We kama umpendi, mwambie ukweli ili jamaa ajijue, aendelee kubaki na wewe au na yeye amtafute yule atakayemvutia zaidi kuliko hata wewe. Kwa kifupi, hiki ndicho walichochangia wanamtandao. Je, we msikilizaji una lipi la kuchangia katika ujumbe huu?